Sasa nataka nimsikie anasemaje kuelekea mechi ya kesho hapo saa 11 dhidi ya mnyama Simba. Kwanza cha kwanza niambie jina lako, unaitwa nani?
Asemi kwa majina yanayoitwa Andrew Msuya, ni mshabiki kindakindaki wa Yanga.
Huyu ni Andrew Msuya, mshabiki kindakindaki wa Young African. Hem, niambie kwanza tawi la Mbuyuni toka limefunguliwa li Yanga hapa, wale majamaa wa Simba kule wanawaonaje nyie hapa?
Ndio. Kwanza wamekuja, ndio wamekuja kutufata. Baada sisi kuanzisha wakaja. Sawa?
Kwa hiyo nyie ndo waanzilishi.
Bali ile tulikuwa na chama chetu kuanzisha, sawa? Mwisho wa siku wale jamaa ndio wao wakajikusanya kusanya huko wakajileta wakaja. Sawa? Lakini hapa Yanga ndio chanzo cha halisi.
Mmeanzisha mwaka gani?
Jangwani, sawa sawa. Alianzishwa mwaka jana huu.
Mwaka jana.
Kimejengwa mwaka jana hii hapa. Lakini sisi tulikuwa hapo tangia muda mrefu.
Sawa sawa. Sasa kuna kitu kimoja kwanza nataka nikuulize ambacho kitawafanya watu ambao wanakuangalia, mashabiki wa Yanga wajisikie amani kwamba kuna mashabiki wa Yanga mkoa wa Kilimanjaro tawi la Mbuyuni. Na unajua kabisa tawi la Mbuyuni Kilimanjaro kuna tawi la Yanga Sido, eh?
Sido. Sido.
Okay, sawa. Hem, niambie kesho mmejiandaje na mechi hiyo kati ya watani wa jadi Simba Sport Club?
Sisi tunachotaka kusema tu kwamba Simba wakae wakitambua kwamba kuna kaka na kuna dogo. Sawa? Kaka ni kaka na atabaki kuwa kaka tu. Yanga ndio mtu wa kwanza kuanzishwa hapa Tanzania, ndio timu ya kwanza. Alafu mwisho wa siku ndio ikaja Simba. Kwa hiyo mkubwa ni mkubwa tu. Hiyo haibadiliki yani.
Sawa, mkubwa ni mkubwa, lakini kuna kitu kimoja kinashangaza, kinakatisha tamaa mashabiki wa Yanga, wanasema kwamba wana draw sana, wana draw sana.
Mkubwa ni mkubwa tu. Draw sio kitu cha ajabu. Mbona mtu alipigwa, alitoa draw 6 alafu mechi ya 7 akapigwa?
Kwa hiyo kesho uhakika ushindi kabisa.
Mimi sina wasiwasi. Mimi sina mashaka wala sina wasiwasi.
Eh bwana, huyu jamaa anakuambia haogopi draw kabisa, kwamba kuna mtu alishapigwa sita draw sita alafu ya saba anashinda.
Swala la draw lisikutishie. Alafu mechi ya 7 akapigwa.
Akapigwa kabisa na akatulia.
Na akafukuza kocha.
Kwa hiyo tawi la pale halina issue yoyote kabisa
Mimi aliniogopeshi lile. Kwanza kama unavyoelewa. Hizi hata ukija bendera nchi yetu hatunaga rangi nyekundu sisi.
kabisa.
Hatunaga rangi nyekundu.
Kwa hiyo naambiaje wana Simba
Hawa ni watu wao wanataka kuvuta eneo lao la kwenda. Yaani hapa nchini sio kwao. Ukisimba mkali, Simba ni porini.
wananchi?
Ukisimba ni porini. Ukimwona mjini kafugwa. Sawa, huo maonyesho. Lakini Simba halisi ni huko porini.
Haya, kesho anapigwa ngapi sasa huyo mnyama huyo?
Mnyama dakika 90 zitaongea.
Dakika 9 zitaongea.
Maana zitazidi. Inaweza kaongea lakini zikazidi.
Kwa hiyo au kwa hiyo hujiamini?
Dakika 90 zitaongea. Mimi najiamini na uhakika. Na uhakika.
Haya bana, big up sana yo. I say bwana, nakwambia kitu kimoja. Jamaa nimeona mmoja jezi ya Yanga hapa hivi alafu majamaa ndo kereketwa bana. Unaona? Nataka niwasikie kwanza. Sema hawajavaa jezi sasa ndo shida. Ni mmoja tu, wana wa Jangwani. Eh bwana, cha kwanza huyu jamaa amevaa jezi ya Yanga kabisa.
Timu ya wananchi, mwekezaji mwananchi
1995 wananchi. Eti hebu niambie kwanza kwa jina lako unaitwa nani?
Rajabu Shabani Kumwaya,
Umetokea wapi?
mwenyeji wa hapa hapa Moshi Manispaa.
Moshi Manispaa. Kwa hiyo hebu niambie kwanza tawi la Mbuyuni ili hapa Sido lilianzishwa mwaka gani?
Hii tulianzisha ilikuwa tarehe 18, ilikuwa tarehe 18 mwezi wa, ilikuwa mwezi wa 9 2019.
Aya, anakwambia 18 mwezi wa 9 2019. Sawa, hebu niambie kwanza. Wewe ni mshabiki wa Yanga kindakindaki, si ndio?
Yanga lialia,
Wewe kwa hiyo kipigo unaweza kalia.
sio kulia tu. Hakuna kitu ambacho wanaumia nafadhaika moyoni mwangu endapo Yanga inapokuwa imefungwa.
Sio kudraw.
Sio ku draw, si hatuyazoea ku draw, tumezoea kushindi.
Kwa hiyo draw hazikuumizi kabisa.
Draw tuyazoea, ikitokea draw imetokea bahati mbaya tu, lakini kwetu ushindi lazima.
Lakini unaongea kama vile hauna raha kwamba ukifikiria mechi ya kwanza ilikuwaje na hii inakuwaje ya kesho.
Mechi ya kwanza tunanayo mashaka kabisa, kwa sababu tunataka tujiulize kuwa tuliwakosakosaje, kwamba tuliwakosakosaje. Nadhani majibu yao kesho yatapatikana. Kesho yatapatikana majibu ya Simba.
Haya bana, mtusogee upande huu kwanza. Hebu niambie kwanza, niambie kitu kimoja kikubwa na kizuri sana wewe kama mshabiki wa Yanga, sawa eh? Kesho mechi inachezeka saa ngapi kwanza?
Hatujajua kwa sababu viongozi hatujatokea wazi. Kuna wengine wanadai saa 11, mara saa 12, mara saa 1, hatujajua. Sisi tuko tayari kwa muda wote watakaosema. Yaani kwa muda wote, hata kama kesho saa 8 wakasema Simba wako tayari, waje.
Na vipi pale kuna tawi la Simba pale linapepea. Wewe ukiwa Yanga hapo ukiliangalia pale unajisikiaje kwanza kuona Simba wale pale alafu kila mechi wanapiga mtu?
Awali ni ndugu zetu, hatuna mashaka nao kwa sababu Yanga inakopitia ni mapito kama washapitia. Wamepitia miaka 5.
Lakini leo hii Yanga amepitia mapito kidogo, tumeenda suluhu 4, lakini wao msimu wa 13 14 wameenda suluhu 6. Suluhu 6 wameenda wao. Kwa hiyo hizi ni changamoto tunazopitia.
Kwa hiyo kwa kesho unawaambiaje?
Kwa kesho kipigo kiko pale pale, Simba anakufa 2-0.
2-0.
2-0 Simba kesho anakufa.
2-0.
Yaani bila
Wewe mashabiki wa Yanga piga kelele. Mashabiki wa Simba piga kelele. Haya bana, huyu ni mshabiki wa Yanga pia. Nataka nimsikie cha kwanza, unataka kuniambia unaitwa nani?
Naitwa Revocat Samuel Chatanda.
Ya Revocatus ni mshabiki wa Yanga kindakindaki, sio?
Ndakindaki toka mwaka 1993.
Eti
Enzi zile tunachukua kombe la Afrika Mashariki na Kati. Zenji tulipokelea.
hatari sana. Kwa hiyo vipi, kwanza kesho umejiandaje?
Kesho. Kesho nimejiandaa kwa ushindi tu.
Ushindi.
Mbwembwe za Simba mimi hazinitishi. Planataya hazinitishi.
Hauna wasiwasi.
Sina wasiwasi. Na uhakika ili dabi.
Kesho ngapi?
Kesho. Sisi tunaweza tukapiga 2-0. Wakijitahidi sana 2-1 labda.
Wakijitahidi.
La sana sana naua 2-0.
Na sasa nataka uniambie kitu kimoja. Unawaahidi nini mashabiki wa Simba ambao wako pale kwamba kesho ukipigwa inakuwaje? Hii ni PHIJEMA TV. E bwana, nikwambie kitu kimoja. Waambie washikaji zako wa karibu kwamba wasiache kusubscribe, like, share na kucomment ili waweze kutupa taarifa kwamba hiyo channel yetu ni nini inafanya na kitu gani wanapenda sana kupitia sisi PHIJEMA TV. Mimi ni mtangazaji wako kama nilivyokuambia toka mwanzo, Tonso John Machibya, nikiwa na mtu wangu wa karibu sana ambaye ananifanya mimi niweze kuonekana kung'ara kwenye kamera yetu na kwenye channel yetu ya PHIJEMA TV. Ni bosi wangu bana, I say. Nisije nikaongea mengi sana, ila PHIJEMA TV ndo kitu bomba sana mkoa wa Kilimanjaro, na ulipo tupo. Kwa usiache kufanya hivyo.